Basi ninawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Yananena pamoja na wewe ni Apostle Hosea Kimani, located Free Area Home Center katika mji wetu wa Nakuru. Tunaongea kuhusu habari ya kuwa hodari na kuwa pia na ushujaa mwingi ndani ya mioyo yetu, maana huwa inasaidia sana wakati unaimarika mbele za Bwana na mbele hata za wanadamu. Na nadhani ya kwamba hakuna mtu ambaye hapendi mtu shujaa. Hakuna mtu angetamani kuitanishwa na mtu mdhaifu. Hakuna mtu anapenda kuitanishwa na kitu kinyonge. Watu wote huwa wanapenda kuitanishwa hata na mahali pana ukuu. Na ndiposa ni ya muhimu sana hata wewe upiganie maisha yako katika hali ya kuwa hodari na ushujaa mwingi, maana hiyo huwa inaelekeza mtu katika hatima yake. Wakati hauogopi kwa maisha. Hata watu wale ambao huwa hawariski kwa maisha, hao ndio huwa wanafanikiwa. Watu wale ambao huwa wana hofu ya kuanzisha kitu wanaishi kuwa watumwa siku zote, na hiyo ni ukweli. Mtu yule ambaye haogopi kuanzisha kitu kwa maisha, yeye huwa ambaye huwa haoni failure. Na hata kama unaweza anzisha kitu leo kisifanikiwe, usikate tamaa kuanzisha kingine kesho. Hata kisipofanikiwa, anzisha kingine kesho kutwa, maana hiyo ndio huwa inaletea wanadamu ufanisi. Na pia kila jambo ambalo unalifanya huwa linakupatia experience mpya kila siku. Na ni vibaya sana kuwa unakaa kama panga, wewe ni mtu wa upande moja. Ni kwa sababu hujaribu haya, hujaribu yale. Hata wakati mwingine tuseme kama wakati wa COVID ilituonyesha ya kwamba mtu akiishi kwa upande mmoja, kile ambacho huwa unafanya kinaweza fungiwa milango. Na hiyo ni kumaanisha kwamba ni kwa sababu hautamani kujihusisha na mambo mengi, ni kwa sababu unaogopa kuanzisha jambo, yawezekana mwisho wako ukamalizia vibaya, na sio kusema Mungu hakuwa upande wako. Katika Yoshua 1 mstari wake wa 6, Yoshua 1 mstari wake wa 6 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Hebu sikiliza. Kwa nini Mungu anapenda sana kuongelesha wanadamu na kuwakumbusha mambo yale aliyasema? Na hiyo ni jambo la maana sana. Na ndiposa unaona watu wengi wamewekea mambo ya mila, watu wengi wamewekea babu yetu alisema, sijui ukifanya hivi, sijui itafanyika hivi. Na watu wengi wanaunganishwa na vitu zile hazina faida. Yaani unakuta huyo mtu ameunganishwa na hilo jambo mpaka hawezi akafanya jambo lingine. Yeye anasema kwetu walisemaga. Ndio ni vizuri kusikiliza vile kwenyu walisema, maana ukiruka mambo ya kwenyu yawezekana yatakuletea shida. Na je, wewe ni mtu ambaye huwa unafuatilia yale Mungu alisema juu yako? Maana hiyo ndio jambo la busara zaidi. Ndio unasikiaga vile watu kwenyu wanaambiwa. Wengine wanasema kwetu sijui ilisemekana mtu hawezi olewa na Morogoro, sijui mtu Mjaluo, sijui ni nani, sijui. Hizo vitu zote ni za muhimu sana kusikiliza. Lakini je, wewe una uwezo wa kukaa chini na kutafakari mambo yale ambayo Mungu ameyasema kwa sababu ya maisha yako? Maana mambo yale Mungu ameyasema na yeye ndiye alikusababisha uwepo, hayo ndiyo ya muhimu sana kwa maisha yako. Sisemi hayo mengine si ya muhimu, kunalingana na imani yako. Na mambo yale yote ambayo hayako ndani ya Kristo, wewe kama umeokoka ustahili kuyafuata. Katika Waefeso 6 huwa inaongea kuhusu habari ya enyi watoto watiini wazazi wenu ambaye ni baba na mama. Na aya ya pili inasema katika Bwana. Katika Bwana ni kumaanisha nini? Kwa hivyo inaweza sema ya kwamba kwetu kuna vitu ambavyo walisema lakini hazilingani na neno la Bwana. Sistahili kufuata kwa sababu walisema. Hiyo ni topic nyingine. Wakati unasema ya kwamba kwetu walisemaga ya kwamba kuna laana, ndio laana iko. Lakini Wagalatia 3 mstari wa 30 inasema Yesu alikuja kuangikwa msalabani kwa sababu ya mambo yote yaliyo ya laana, yaliyo ya sheria. Sheria ni kusema nini? Hayo mambo ambayo unaambiwa kwetu kuliwekwa sheria. Ukisoma Wagalatia 3:13 inasema mambo yale yote yalikuwa katika sheria, Yesu aliangikwa msalabani ili aweze kuyaondoa. Kwa sababu hiyo kuna watu wengi wameweka misingi yao kwa mambo yale yalisemwa, na ninasema mengine ni mazuri, yanaweza kukusaidia, lakini mambo yoyote yasiyokuwa ndani ya Kristo hatustahili kuyafuata.
Kama hayako kwa maadili ya neno la Bwana, hata kama yalisemwa na wewe unaamini neno la Mungu, hayana madhara juu ya maisha yako ukiwa na hiyo imani. So neno la Mungu linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Na nimeuliza swali, kwa nini Mungu anarudia jambo ambalo alilisema? Yeye ndiye alisema ya kwamba utarithi, lakini kila wakati anakaa akikukumbusha. Maana mwanadamu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza sababisha ushindwe kuendelea kufuata kile ambacho Mungu amesema kwa maisha yako. Na ndiposa Mungu anakaa akikukumbusha, Kimani, nilisema ya kwamba wewe ni mtumishi wangu. Kimani, nilisema ya kwamba watu wangu, kama Isaia 42 verse 22, watu wangu wameshikwa mateka, hakuna mtu awezaye kusema achilia. Kimani, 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 Kimani. Yaani Mungu anaendelea kukukumbusha mambo yale ambaye aliyasema ni kwa sababu ya maisha yako, na ili uimarike. Maana hayo mambo yote huwa yanasemwa ili wewe usikae mahali pamoja, na ili wakati utakapoona hata kuna changamoto usikae katika maeneo ya changamoto. Maana hata kuna watu wengi sana changamoto zikija wanakaa katika zile changamoto, wanashindwa kuendelea kutoka mahali walipo. Ni kwa sababu gani? Wamejisahau, wanakosa kujua ya kwamba wao ni kina nani na ni nini kimewekwa ndani yao, wana uwezo kiwango gani. Na nipoza hata mimi siku hii ya leo nimekuja kukukumbusha kile ambacho Mungu aliweka ndani yako, kifuatilie mpendwa. Hicho ndicho nguvu zako, hicho ndicho afya yako, hicho ndicho ushindi wako, hiyo ndiyo hatima yako, hiyo ndiyo hatima ya watoto wako, hiyo ndiyo hatima ya vizazi. Kile Mungu alisema kifuatilie, na haijalishi ni changamoto za aina gani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vizuri sana wakati tunakumbushwa na sisi tusimame katika hiyo pengo. Na neno lingine Bible inasema wewe ndio utakayewaridhisha. Hebu nisikilize mpendo. Mtu yoyote ambaye amebeba ukuu kwa sababu ya watu wengine ni lazima awe na moyo wa ushujaa ndani yake. Na hiyo nitarudi tena kwa wazazi. Kuna wazazi wengi sana wamesababisha watoto wao wawe wa ovyo. Wazazi. Maana mtoto anapataka nguvu kupitia kwa maneno ya mzazi. Watu wengine wote wanaweza sema maneno yakose nguvu ndani yako, lakini mzazi akisema kitu kwa mtoto kina uwezo wa kudidimisha maisha yake yote. Kile ambacho kinatoka kwa mzazi. Biblia inasema wewe ndio utakayewaridhisha hawa. Na ndiposa unastahili kuwa hodari na unastahili kuwa na moyo wa ushujaa ndani yako. Maana hakuna mtu ambaye anaweza akaridhisha watu kama yeye ni muoga. Kama yeye ni muoga. Na ndiposa huwa tunasema hata kwa familia, ndiposa mara nyingi kiti ya mzee inakuwaga kwa mlango. Sijui kwa nini, sijui ni wazee wangapi wanakaa huko Rugito. Ni wazee wangapi wanalala kwa ukuta, mama analala hapa mbele. Ni kwa sababu gani? Wewe mzee ndio unaridhisha familia, unastahili kuwa wa kwanza. Wewe ndio unastahili kuwa shujaa. Ni wazee wangapi ambayo kwake kukibishwa anaambia bibi kuja uangalie ni nani? Hai, uangalie ni nani, kama ni adui amekuja kwa familia. Mama atawezaje kukabiliana na adui? Maana wewe ndio unaridhisha kizazi. Wewe ndio una uwezo. Wewe ndio una nguvu. Wewe ndio unalinda hiyo jamii. Kwa sababu hiyo Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba usisahau Musa amekufa, ni majira yako wewe ya kuridhisha watu. Na kitu cha muhimu sana ambacho huwa kinanitia nguvu, yale mambo mimi ninayafanya sio mimi mwanzilishi. Hapana. Mungu anamwambia sawa sawa na zile ahadi niliahidi Musa. Yale mambo nilimwambia Moses. Kwa hivyo wewe ni kusimama tu kwa nafasi yako ya kujua Mungu ameniinua hapa, kama vile alimwambia Ibrahimu katika Genesis 12 ya kwamba nimekuinua kama kijibaraka. Wewe ujuage ya kwamba wewe kusimama hivyo watu wakikuguza wanabarikiwa kupitia kwako. Yaani wewe unajiamini hata kama huna kitu, unajua mimi ni baraka, maana neno la Mungu limesema mimi ni baraka. Wakati mmoja tulikuwa na baba yangu wa imani, na baba yangu wa imani mwenye amenilea katika imani. Siku moja ninakumbuka tulikuwa tunaenda Gilgil na yeye tukiwa wawili kwa gari. Na tulipofika mahali kunaitwa Nyamachoma, akaniambia, Kimani, kuna mtu ukitembea na yeye Mungu anakukumbuka. Sasa nikashindwa. Siku hiyo nilikuwa na maisha ya kufinyiliwa. Hata siku hiyo hata sikuwa na hata na shilingi 5 kwa mfuko. Na nakumbuka nilikuwa na survive na 500 kwa wiki na nilikuwa na familia 500.
Lakini tuko na baba yangu wa imani akaniambia, kuna mtu mkitembea na yeye unaweza ukabarikiwa. Hilo jambo halikuniingia hata sikuelewa. Akaona sikushika hiyo maneno. Wakati tulipanda tu kwa hiyo kamlima kidogo hivi karibu tufike pande ya Gilgil, akarudia hayo maneno. Akaniambia, Kimani, nilikwambia kuna mtu mkitembea na yeye unaweza ukabarikiwa. Nikajaribu kushikanisha hiyo maneno bado sikuyapata. Wakati tulienda kufika mahali kwa tunaenda, akaniambia, wewe ndio nduranyitithania maundu marĩa naona uelewi ile mambo nakwambia. Ninaongea kukuhusu wewe. Ashindwa mimi aje. Akaniambia, tangia wakati ulipoingia kwa hii huduma, hata kama ulikuta hii huduma ikiendelea, uko na kitu special ndani yako. Na saa hiyo sina shilingi 5 kwa mfuko. Na saa hiyo nina survive na shilingi 500 kwa wiki na niko na familia. Lakini bado kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Na already kuna mtu ameanzia kuona hicho kitu. Na wacha nikwambie mpendwa, ndiposa Mungu anamwambia Yoshua, kile niliahidi Musa mtumishi wangu Moses, hicho kitu ninataka wewe ukiendeleshe. Kuna baraka ambazo Mungu alinena, na hizo baraka ni wewe unastahili kuridhisha watu ndani yake. Haijalishi leo vile ambavyo unaonekana, haijalishi uko na pesa ama hauna, lakini uelewe ya kwamba mimi niko katika nafasi ya kuridhisha watu. Kwa uhakika maisha yako yatabadilika, na yakibadilika utakuwa unabadilisha maisha ya watu wengine. Sasa wakati baba yangu wa imani aliniambia hayo maneno, yakawa na uzito ndani ya moyo wangu. Ni kwa sababu kwa moyo wangu nilijiuliza, Mungu unawezaje sema hivyo kupitia kwa mtumishi wako na ila hali sina pesa? Na huwa ninawaambia watu, pesa sio chanzo cha kutimiza ndoto yako. Ndoto yako huwa inatimia ni kwa sababu ya kile Mungu alisema na ukiamini. Nirudie tena, pesa haiwezi ikatimiza ndoto yako, lakini uwezo wa fedha na dhahabu umebebwa na kile Mungu alisema kwa sababu ya maisha yako. Kwa hivyo utajiri mkubwa ni kile Mungu alisema, sio pesa na dhahabu. Fedha na dhahabu huwa zinafuatilia hiyo ndoto, huwa zinakuandama usiku na mchana. Ukimwandama Bwana na uko na maagano na Mungu, fedha na dhahabu zitakufuata usiku na mchana. Na hiyo ni jambo la maana sana. Watu wengi tunakimbishana. Ndiposa katika Mathayo inasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mambo hayo mengine yote tutazidishiwa na Bwana. Kwa hivyo itangulishi hayo mambo mengine, huwa inatangulia kujitafuta wewe, ujielewe wewe ni mtu wa aina gani, alafu kisha mambo hayo mengine Mungu atayafuatisha. So mstari wa 7 inasema uwe hodari tu na moyo wa ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyemwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume ama mkono wa kushoto, upate kufanikiwa tena uendako, kila mahali uendapo. Sikiliza mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukiwa hodari na uwe na ushujaa, haijalishi unaenda mkono wa kulia ama wa kushoto. Hiyo ni masharti ya kwamba ukiwa na ushujaa wa Mungu ndani yako, wakati mwingine unaweza enda uanzishe biashara mahali sio laini ya biashara na ifanikiwe tena sana, maana sio laini ya biashara itasababisha ufanikiwe kwa biashara. Hata kuna wengine wako katikati ya mji katikati na wanafungua biashara zao na zinaanguka, na kuna mtu mwingine ako interior mahali kushago ndani sana na anafanya biashara na anafanikiwa. Kwa hivyo sio kwa sababu tuko katikati ya mji ndiposa tunafanikiwa. Na katika Deuteronomy ngapi? Kumbukumbu la Torati. Wow. Deuteronomy ni 12 ama ni ngapi? Imenipotelea kidogo ikinijilia. Katika Kumbukumbu la Torati nasema ya kwamba nitawafanikisha mkiwa mashambani, nitawafanikisha mkiwa mjini. Yeah. Imenipotelea kidogo, ikija nitakukumbusha. Katika Kumbukumbu la Torati nasema ya kwamba tutafanikiwa tukiwa mjini na tutafanikiwa pia tukiwa mashambani. Nadhani 28. Acha tuangalie 28 verse. Deuteronomy 28 ni verse 3 ama 4. Deuteronomy 28 verse 3 inasema hivi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa pia mashambani. So baraka za Mungu huwa zinaandamana Sio na mahali wewe uko. Watu wengi katika ulimwengu wa asilia huwa wanasema hii ndio laini ya biashara, na sio vibaya kwenda kwa laini ya biashara, lakini kufanikiwa kwa maisha haiandamani na laini ya biashara, inaandamana na ahadi za Mungu ambazo Mungu alisema kwa sababu ya maisha yako. Kama Mungu alisema atakuinua mpendwa, kuna watu wengine wanainuliwa kwa maeneo ambayo hata ukitazama unashindwa ni kwa nguvu gani mtu huyu ameinuka kwa maisha. Maana ahadi za Mungu ndizo za maana sana. Sio kile ambacho ninafanya, ndio kile kitu ambacho ninafanya kama kiko kwa mapenzi ya Mungu kitachangia mimi kufanikiwa sawasawa na neno la Bwana, lakini liwe katika ahadi za Mungu. Kwa hivyo mwanadamu atafanikiwa. Biblia imesema utafanikiwa ukiwa wapi? Utafanikiwa ukiwa mashambani na pia utafanikiwa ukiwa katika mji. Siku moja nilifanya hivi, nikatumwa kampi ya moto, inaitwa kampi ya moto, niende nikahubiri Kabarak hapo chini kidogo. Na wakati tulienda kampi ya moto kulikuwa ni mwezi wa pili wa tatu inaelekea. Jua ilikuwa imewaka, na wakati mwingine majina yanakuwa na power. Ukisikia mahali kunaitwa kampi ya moto, ujue ya kwamba kuna kitu fulani kikipita kwa hiyo maeneo, na ni jua ikipita area hiyo, vyakula vyote huwa vinakauka. Na sasa wakati mmoja tukatumwa na baba wa imani twende tukahubiri huko. Na tulipoenda kupeleleza huo mji, tulienda mwezi huo karibu mwezi wa tatu. Saa Januari kamegonga kajua, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hakuko kumeanzia kunyesha, kumekauka, huwezi ona green hata moja. Na yenyewe wakati tulishuka tu gari hivi, hata ile joto iko huko ni joto nyingine kali sana. So nikaona mke wangu, maana tulikuwa na mke wangu, nikana kwamba moyo wake umeinama. Ni kwa sababu aliona mahali tumetumwa hapa ni kama hatuta survive kulingana na yale mazingara na vile ambavyo kuko. Na ni vizuri sana, lakini kuna ahadi. Tunaongea kuhusu habari ya ahadi za Mungu ambazo umebeba ndani yako. Mungu anamwambia wewe ndio utaridhisha watu wangu, uwe hodari na moyo wa ushujaa ndani yako, maana wewe ndio utaridhisha watu hawa. Tulipofika huko nikaangalia, nikajua my wife anapenda nyama sana. So tulipokuwa tunaingia hivi na miguu pole pole tukitembea, nikaona kuna bucha zimepanga laini hapo. Nikamuuliza hizi ni nini unaona? Akaniambia si ni bucha. Nikamwambia hizi ziko ndani nini? Akaniambia ni nyama. Akaniuliza unaniuliza maswali ya aina gani? Nikamwambia kutoka leo nataka kukuambia vile tumeingia kwa mji huu na tukikuja kuhubiri hapa, hautawahi kosa kula nyama hata siku moja. Na hiyo ni kuimarisha. Na saa hiyo ninaunganisha na ahadi. Usiogope kwenda mkono wa kulia ama wa kushoto, maana ahadi za Mungu zikiwa juu yako, haijalishi hata hiyo kambi inahitajishwa na moto. Moto wa Bwana pia utawaka kwa hiyo kambi, na Mungu atakusababisha ufanikiwe mahali unaonekana kama huwezi ufanikiwa. So tukaenda mpaka tukafika mahali mwishowe sasa tukakuta anti yake alikuwa anaishi huko, akatupatia ka kioski fulani alikuwa anauzia zamani na ako na duka kubwa sana. Akatuambia hii ndio street ya biashara. Ndio nilikuwa nawaambia kuna street ya biashara kwa neno la Bwana. Na sasa hii kioski mkae nayo tu hapa, alafu mtawapea bure muanzie kuuza vitu zenu. Mimi nikaambia anti, hatutaweka hii kioski hapa mahali iko, nataka tuingoe tuende tuweke mbali hata hakukuwa na watu, hapo ndio hiyo kioski itakuwa inakaa. Akaniuliza, mtoto wangu, unawezaje toa kioski kwa street ya biashara? Nikamwambia kulingana na ile imani niko nayo, haiandamani na street ya biashara, inaandamana na ahadi ya Mungu ambaye ameniahidi. Na kweli kenye nilifanya kitendo cha unabii. Nilichukua ile kioski nikaenda nikaiangalisha mahali kulikuwa na bucha, na hiyo bucha nayo ilikuwa peke yake mahali pale. So nikaenda nikaweka opposite, ndio poza yale maneno niliambilia mke wangu yaweze kuja kutimia kupitia neno la unabii. Na tukapeleka ile kioski hapo, tukaanzia kuuza vitu ndani ya hiyo kioski. Na hapo na hapo yule mwenye ile bucha akaniambia, sasa baadaye niendage kuchukua unga mbali, sinataka uniletee. Alikuwa anauza nyama nyingi sana, uniletee unga, takuwa ninachukua kwa hii duka yako. Na yale maneno ya unabii yakatokea kuwa ndio. Maana hiyo unga faida yake, tulikula nyama, tulikaa kambi ya moto miaka miwili. Tulikula nyama ya ile faida, kila siku tunakula nyama, kila siku tunakula nyama. Nataka kusema nini? Nataka kusema ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Mungu anamwambia Yoshua, wewe ndio utakayeridhisha watu hawa. Na kwa sababu hiyo uwe hodari, usiogope kwenda mkono wa kulia wala wa kushoto. Usiambiwe kwamba area hii huwezi ukafanikiwa, maana wewe umebeba ahadi.
Ahadi za Bwana ndio huwa zinasababisha wanadamu kufanikiwa kila wanapoenda. Haijalishi unaenda mkono wa kulia, hujalishi unaenda mkono wa kushoto, mimi Mungu ndio nitakufanikisha tena sana. Mstari wa 8 nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kuyatenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndiko utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo sitawi tena sana. Kile ambacho pia huwa kinasababisha tunawiri zaidi ni yale maneno yanakuongoza. Wewe unaongozwa na nini kwa maisha? Ni nini huwa kina drive maisha yako? Yale maneno ambayo yanakuongoza ndiye yatasababisha ufanyike kile ambacho unatamani ama kile Mungu alikusudia. Ni nini huwa kinakuongoza kwa maisha yako? Je, wewe ni wale watu ambaye wewe ni Mwafrika, Waafrika wa kawaida unajua, Mwafrika yeye anaga mikakati ya maisha. Mwafrika ni ule mtu mkikutana na yeye asubuhi unamuuliza unaenda wapi, anakwambia oh, hata sijui ninaenda wapi. Nilikuwa niende hivyo. Alafu kisha unamwambia unaweza nipeleka huku, anakwambia ndio, mnaandamana na yeye. Na hiyo ndio inasababisha unaona wazungu wanatushinda. Wazungu wako mbele yetu mbali sana, ni kwa sababu maisha yao wanaishi maisha ambayo imekadiriwa. Wanaishi maisha ambayo imekadiriwa. Mzungu hata ukienda kwake kabla hujasema hawezi kukupatia chakula. Kabla huko umemwambia utakuja, utakuta anakula tu, mnaongea na yeye mpaka amalize chakula chake. Lakini sisi wa Afrika hatuko hivyo. Na hayo ndio baadhi ya mambo yale yamesababisha tuko nyuma sana. Mwafrika pia ana tabia nyingine ambaye sio nzuri. Mambo yale angefanya leo anayapeleka kesho. Ni wakati mwingine huwa nawaambia tukiwa Bible school, kuna mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha, alikuwa mzungu, na akatuambia wao huwa hawavai saa hizi za kuzunguka hivi, wanavaa saa za kwenda straight. Na akatuambia sababu, akatuambia hii saa yenyu yenye mnapenda kuvaa ya kuzunguka hivi inamaanisha ya kwamba huwa mnasema bado kuko na kesho nitafanya kitu fulani, lakini wao maisha yao yanakuwa straight. Yaani akisema atafanya kitu kesho lazima akitimize. Na akatuambia hiyo ndio imesababisha Africans wako nyuma sana kimaisha. Sio kusema hawawezi wakafanya, lakini ni kwa sababu mawazo yao yanakuwaga bado kuna kesho. Ili jambo ungefanya leo unalipeleka kesho, unazidi kudidimia kila siku. Maisha yako badala yaendelee yanapiga mark time mahali pamoja. Jambo lile ungefanya leo unalipeleka kesho. Mpendwa, siku hii ya leo ninataka kukufundisha, nikwambia kwamba mambo yale ambayo Mungu ameahidi kwa maisha yako, hayo ndio amebeba ahadi ya maisha yako. Mstari wa 9 inasema hivi, Yoshua 1, je, sio mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na hilo pia ni jambo lingine la muhimu sana. Hatuogopi ni kwa sababu tunajua Mungu yuko pamoja na sisi. Sawa sawa na Psalms 23. Haijalishi mahali tutapitia, haijalishi ni katika mwavuli wa mauti, Mungu yuko pamoja na sisi. Mpendwa, nataka kunena neno juu ya maisha yako siku hii ya leo. Usiogope mambo yale Mungu ameyasema kwa sababu yako. Na Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24 ya kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu na atakuja kutimiza yote ambaye ameyasema. Sijui Mungu amesema nini juu yako. Sijui kama wewe ni kama Yoshua ambaye unastahili kuridhisha watu. Na mimi naamini ya kwamba wewe unastahili kuridhisha watu, lakini wewe una hofu, una uoga. Biblia inasema mara tatu Mungu akamwambia Yoshua kuwa hodari na kuwa na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utaridhisha watu hawa. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninaomba kwa sababu ya mtazamaji wangu. Wengine wamedidimishwa kwa sababu ya hali, wengine wamedidimishwa kwa sababu ya mishahara, wengine wamedidimishwa kwa sababu ya yale mapato huwa yanaingia kwa familia yao, na wanajidunisha na wanaona kana kwamba Bwana wewe haukuwa na makusudi mema juu ya maisha yao. Lakini leo umemwambia Yoshua ya kwamba Musa amekufa, sasa ni zamu yake. Na Mungu wa mbinguni, ninakuomba kila mmoja na majira yale ambayo unatamani akue na aongezeke, Yesu, kwa msaada wako ukatusaidia siku hii ya leo. Ninakushukuru Roho wa Bwana, maana umenena na moyo wa huyo mtumishi wako ambaye ananitazama na umeponya hali zake kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu. Mtazamaji wangu mahali ulipo, kama hujamkubali Kristo, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Kutoka hapo tafuta kanisa nzuri la kiroho, nenda ulishwe na neno la Bwana. Hadi kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima, mimi wako Apostle Hosea Kimani. Shalom, shalom, shalom.